Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi chako kipendacho cha Shambani. Shambani hii leo tupo Bagamoyo na leo hii tunazungumzia kilimo cha nyanya. Ni kilimo ambacho kusema kweli kina faida ukifata taratibu zote zile ambazo wataalamu wa kilimo watakushauri. Tuko na wataalamu wawili wa kilimo, wao watatuelewesha kwa kina namna gani ya kujiingiza katika zao hili la nyanya. Jina langu ni James Lerombo, nikukaribisha shambani uweze kujifunza mengi kutoka hapa na ujue nyanya inaoteshwa vipi na vipi unaweza kupata soko la nyanya. Usiondoke.
Haya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Kwa kwanza tunaanza na Godfrey Boniface. Yeye atatuelewesha mchakato wa upandaji nyanya mpaka pale tunapokwenda kuvuna, alafu baadaye tutaungana na mtaalamu mwingine wa kilimo. Karibu sana mtazamaji. Bwana Godfrey, habari za leo bwana?
Salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Naona uko shambani na nyanya kwa kweli imemea vizuri sana.
Sana sana.
Okay, basi mtazamaji anataka kuingia katika kilimo hichi cha nyanya. Hem, tueleweshe kwa kifupi, zao la nyanya ni zao la namna gani hasa?
Zao la nyanya ni zao la mboga mboga ambalo mara nyingi linatumika kama zao la kibiashara ambalo linatumia wakulima kujifaidishia kwenye kipato chao na kuweza kuendeleza maisha yao.
Huenda mtazamaji anataka kujiingiza katika kilimo cha nyanya sasa. Anapaswa kufanya nini?
Cha kwanza kabisa cha kuzingatia endapo anataka aingie katika kilimo cha nyanya, cha kwanza lazima ajue shamba bora linapatikana sehemu gani au kiwango cha shamba linalopatikana virutubisho vyake, I mean ardhi yake. Na kitu kingine cha kuangalia, lazima aangalie kwenye swala la mbegu. Lazima achague mbegu, ni kitu cha msingi sana kuangalia mbegu gani ambayo itamfaa kwa kipindi hicho cha uzalishaji wake. Kitu cha tatu cha kuangalia, lazima aangalie hilo shamba lake anataka aweke kwenye eneo gani, aidha karibu na vyanzo vya maji au karibu na vitu ambavyo vinavyohitajika kuweza kumuendeshea hilo shamba lake, kama utafutaji wa miti, kama utafutaji wa kamba na vitu vingine.
Zamani Bwana Godfrey tulizoea kuona mkulima akichukua zile nyanya zilizoiva sana au zilizooza na kuzikamua na baadaye kuzianika kwenye jua. Baadaye anaziotesha kama ndo mbegu au anazisia. Siku hizi hali imekuwaje? Mbegu bora za nyanya zinapatikanaje?
Katika utambuaji wa mbegu bora, lazima uangalie makampuni yanayozalisha hizo mbegu. Lazima uzingatie vigezo vyao na vitu ambavyo walivyoviweka katika hiyo mbegu ili wewe uweze kuitumia shambani. Cha kwanza mbegu iwe inavumilia magonjwa. Lazima utafute mbegu inayovumilia magonjwa. Cha pili lazima uangalie mbegu inayozaa sana. Cha tatu lazima uangalie mbegu inayostahimili labda magonjwa ya mnyauko na vitu vingine.
Sawa, mkulima sasa amefanikiwa kununua zile mbegu kama ulivyoeleza hapo awali. Utaratibu unaofuata, na kitalu cha nyanya kikoje au kinaandaliwa vipi?
Kitalu cha nyanya, kabla ya kuandaa kitalu cha nyanya kuna vitu lazima uangalie. Cha kwanza lazima uangalie site selection ya hiyo eneo ilipo. Kama unapanda mbegu vitalu unaweka vingi, lazima eneo liwe la tambarare. Kama vitalu vitakuwa vichache, lazima utaweka eneo la mteremko kidogo. Sio mteremko uwe mkubwa sana, ila at least uwe kidogo, yani kuna kaslopo fulani. Lazima eneo liwe la wazi na lazima eneo liwe na rutuba tena. Hiyo ndo vitu vya kuangalia. Ukishatoka hapo ndo unaanza kuandaa kitalu chako. Unahakikisha upana unakuwa ni mita 90 mpaka 120 na urefu ni wowote tu utakaoweza kumudu wewe, lakini iwe kidogo mfupi.
Kuna kitalu cha kawaida na kuna kile kitalu cha kutumia tray. Utofauti ukoje?
Kwa nyanya tunaangalia cha kwanza. Kitalu cha tray mara nyingi inakuwa na usalama zaidi kuliko ni kitalu cha kawaida, kwa sababu kutumia kitalu cha tray zile tunaita seed tray, ambao unakuwa unatumia udongo wake special, ambao ule udongo wake unakuwa tayari treated na soil borne disease au pest borne disease wale.
Kwamba umetibiwa.
Kwamba ushatibiwa ndio unatiwa katika zile tray, ndio baadaye unapanda miche yako.
Sasa mkulima wangu yeye uwezo wake ni kuandaa kitalu cha kawaida. Anataka aendelee hivyo hivyo na kilimo cha nyanya. Anapaswa kufanya nini ili aweze kulima kwenye kitalu cha kawaida lakini pia aone mafanikio?
Kitu ambacho tunaweza tukamshauri achague sehemu ambayo ni salama kama nilivyokuambia, ni sehemu ambayo kidogo iwe ya wazi, iwe ina rutuba, na kabla hajaweka hizo mbegu zake inabidi aweke mbolea. Akishaweka mbolea tayari inabidi juu pale Achome zile nyasi, achome nyasi ambazo zinakuwa chini, kuna hiyo sehemu site selection ya kitalu, ili kuondoa wale bakteria. Kama hiyo atashindwa, anaweza akatumia nylon. Ile sehemu anayoandaa kitalu anaweza kaeka lile akakava ile nylon kwa siku 3 au 4, wanakuwa wale bakteria wanakufa. Wakishakufa anaweza akatoa, akachanganya udongo wake vizuri, akamwagilia leo kwa masaa 48. Kwa kila baada ya masaa 12 anamwagilia. Ina maana I mean ni siku 2. Kwa kila baada kabla kuotesha, kila baada ya masaa 12 anamwagilia.
Kabla ya kuotesha.
Siku ya tatu anamwagilia. Kisha mwagilia na kali sali moja, ndo sasa anaweza kaotesha zile mbegu zake kwa kitalu cha kawaida.
Namna za uoteshwaji wa nyanya katika kitalu unafanywa vipi?
Upana ni tuta linakuwa na sentimita 90 mpaka 120. Kwa mle anahakikisha anachora mistari. Ile mistari akishachora kutoka mstari mpaka mstari mwingine atatumia sentimita 10 katika tuta la upana wa mita 90 mpaka 120. Kwa atakuwa anapanda, na akipanda kwa kitalu cha kawaida anaweza akatumia by drilling, akaweka tu mbegu ile moja moja ili zisibanane sana, kwa sababu zikibanana sana zitatokea magonjwa mengine.
Baada ya kuziotesha mbegu zetu katika kitalu, utaratibu wa kuzihudumia sasa ifike ile hatua ya kuhamisha kutoka kwenye kitalu kwenda shambani umekaaje?
Cha kwanza kabisa ukishaweka hicho kitalu chako cha kawaida, unaweka juu nyasi. Ukishaweka zile nyasi kwenye hicho kitalu chako, siku baada ya kupanda, siku ya 3 au ya 4 unatoa zile nyasi, zitakuwa tayari zishaanza kuota. Kwa hiyo zikishaanza kuota unakuwa unaangalia maendeleo ya kitalu chako. Kwa hiyo ikishafika siku ya 10 au 15 au ya 5, yani utaangalia tu maendeleo yake, lakini ukianza kuona labda zina wadudu wananyemelea, basi unapiga, kuna dawa za kukinga na kuna za kukinga wadudu na kuna dawa za kukinga magonjwa. Kama magonjwa yakitokea basi utapiga dawa za ukungu, kama wadudu wakitokea basi utapiga dawa za wadudu. Na cha tatu lazima uwe na booster kwa kipindi hicho cha siku 21, kwa sababu booster ni dawa, ni mbolea ambazo za kutumia maji za kupitia kwenye majani.
Booster ni nini? Mbolea za kukuzia.
Za kukuzia, kuna za kukuzia, kuna booster za kukuzia na booster tena, kwa sababu booster hiyo ni mbolea. Kwa hiyo mbolea, kuna mbolea ya kukuzia na mbolea ya kuimarisha tunda.
Mbegu za nyanya zinachukua muda gani sasa kwenye kitalu ili ifike hatua ya kuihamisha kupeleka shambani?
Mara nyingi tunachukua nyanya yenye siku 21 ambayo itakuwa imefikia kama sentimita 4 hadi 5. Ndio tunaitoa kwenye kitalu tunaihamishia shambani.
Sasa mbegu zetu zimefika siku 21 na tayari kabisa kwa ajili ya kuhamisha shambani. Hatua gani inayofuata?
Cha kwanza kabisa ile shamba lazima andae matuta na andae matuta mazuri ambayo yataweza kufanya drainage, yani system ya maji yakawa inapita bila kuzulika kitu chochote. Yenyewe tunaita matuta ya kunyanyulia. Akishaandaa matuta ya kunyanyulia hayo, sasa kabla tujahamisha miche inabidi tuchimbe mashimo yetu. Yale mashimo tukishachimba tunaweka mle mbolea kabla siku 3 au 4 kabla ya kuhamisha miche yetu. Kwa ile mbolea ikishaoza vizuri mle, ndo siku sasa tunachukua siku ya 21 tunachukua miche yetu ile tunaingiza shambani.
Mbolea namna gani hasa?
Mbolea tunatumia siku ya kwanza tunatumia katika mashimo yetu mbolea ya samadi, za ng'ombe au ya mbuzi. Lakini sasa sana ya ng'ombe ndo nzuri. Lengo la kuweka mbolea ni kuweka virutubisho ambavyo vitasaidia mmea kipindi unakuwa uweze kukua vizuri na kuweka matunda kwa kipindi hicho.
Utaratibu wa kuziotesha umekaje?
Cha kwanza kabisa cha kuzingatia, tukishaandaa shamba tayari, nyanya tunakuja kuitoa siku ya 21 ambayo tunapenda sana kuitoa nyanya kipindi cha jioni sana kabisa, jua likiwa lishapoa, ili mradi tusiweze ku stress mizizi yetu. Kwa hiyo tunaweka shambani kipindi cha jioni na kwa umakini mno, then tunaandaa mashamba, tunaandaa mashimo, tunamwagilia maji ambayo tayari mle kuna mbolea yetu, afu sasa ndo tunapanda huo mche wetu wa nyanya kipindi cha jioni kabisa, jua lishapoa. Baada ya hapo tunamwagilia tena, basi tunakuwa tunafanya zoezi la umwagiliaji kwa kipindi endelevu.
Na vipi tunazihudumia nyanya zikiwa shambani? Tumeshaotesha, tunaanza lini hasa kuhudumia nyanya pindi baada ya kuotesha zikiwa shambani?
Mara nyingi tukishapandikiza nyanya hiyo wakati wa jioni, huwaga tunakaa kama siku 5 tunatumia mbolea ya kutengeneza mizizi. Kwa hiyo mbolea hizo za kutengeneza mizizi tunatumia mbolea sana sana za dapu ambazo zenye phosphorus kwa wingi, ili mradi kuirutubisha mizizi au kuitengeneza mizizi mimea yetu ukue kwa kasi. Kwa baada ya hapo tunakaa kama wiki moja au siku 7 baadaye tunatumia mbolea za kukuza mmea. Kwa maana tunatumia mbolea zenye nitrogen kwa wingi ili mradi kuweza kukuza mmea wetu. Wiki inayofuata tena au baada ya wiki 2 tunatumia tena mbolea ya kukuzia.
Hiyo hiyo ambayo tunaweza tukatumia NPK, tukatumia urea, mbolea nyingi tu zenye nitrojeni. Lakini ikishafika mmea kwenye kipindi cha maua, ikishaanza kutengeneza maua, waga tunatumia mbolea zenye calcium. Ina maana tukishatumia mbolea zenye calcium hapo kipindi inavyotoa maua tunaweza tukatumia keni, tukatumia na mbolea nyingine tu zipo za kwenye maua na matunda. Kwa hiyo baada ya hapo ikishatoka hayo maua tukishatumia keni, ina maana tunakaa baada ya wiki moja au wiki mbili kutokana na maendeleo ya mmea wako unahitaji kitu gani. Lakini maua matunda yakishaanza unaweza kukaa kila baada ya wiki mbili au wiki moja ukawa una apply tena ile mbolea ya keni kwa sababu ya kutengeneza matunda.
Na vipi kwa upande wa umwagiliaji wa nyanya? Unafanyikaje?
Umwagiliaji mara nyingi tunapendelea kuweka umwagiliaji uchague muda maalum wa huo umwagiliaji wako. Aidha kama unamwagilia kila siku asubuhi, basi uwe unamwagilia kila siku asubuhi. Kama unamwagilia jioni, basi uwe unamwagilia kila siku jioni. Kama unamwagilia asubuhi na jioni, basi uwe unamwagilia asubuhi na jioni. Kwa sababu ukiwa unamwagilia bila mpangilio, unaweza kusababisha kuna ugonjwa mwingine ambao unaitwa blossom end rot, ni uozaji wa kitako cha nyanya ambao unasababishwa na huo umwagiliaji bila mpango na upungufu wa calcium. Kwa hiyo mara nyingi tunasisitiza uwe na mpangilio wa umwagiliaji. Kama unamwagilia labda kila jioni saa kadhaa, basi unamwagilia muda huo huo.
Miongoni mwa zao ambalo linakabiliwa na magonjwa mengi ni zao la nyanya. Hayo ni magonjwa gani hasa?
Kwanza kabisa nyanya ikiwa kitaloni, ikiwa kwenye kitalu inakabiliwa na magonjwa kama ya ukungu chelewa ambayo inakuwa inasababisha ile nyanya inakuwa inataka kama ikauke na inakaribia kufa. Kitu kingine, nyanya inasababishwa na ugonjwa mwingine kwenye kitalu kabla hajafika shambani, inaweza ikakumbwa na ugonjwa wa kinyaushi ambao inakata kiuno. Kwa hiyo ndio ugonjwa mara nyingi unaokutwa kwenye kitalu. Lakini ukishahamisha shambani, kuna ugonjwa mwingine ambao unaitwa mnyauko. Kwa hiyo kuna mnyauko wa bakteria na mnyauko wa virus. Kwa hiyo katika hiyo minyauko inatokea kipindi nyanya inakaribia kutoa matunda au kuanza kutoa maua, ndio nakumbwa sana na ugonjwa ambao unaitwa mnyauko. Lakini kuna mnyauko wa bakteria na mnyauko wa virus. Hayo ndio magonjwa ambayo yanasababishwa sana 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 kwenye kilimo cha nyanya. Kata kiuno, huo ni ugonjwa ambao unasababishwa na virus ambao anakuwa anapitia kwenye udongo. Kwa hiyo ule mmea wetu unakuwa unakosa nguvu sehemu ya shina. Ukishakosa nguvu sehemu ya shina, ina maana juu unashindwa kuhimili, kwa hiyo unakuwa kama unaanguka. Lakini ni ugonjwa ambao unasababishwa na virus. Kwa hiyo unaweza ukapiga tu dawa za fungicide. Ya, au ni fungus ambao anakuwa anasababisha huo ugonjwa. Ugonjwa mwingine unakabili nyanya ni ugonjwa wa mnyauko ambao wakulima wengi wanalia sana kuhusu huo ugonjwa wa mnyauko. Ni ugonjwa ambao nyanya inakuwa yote inakuwa imesinyaa na inakufa kwa kipindi cha muda mfupi sana, ambao ukiingia kwenye shamba inakuwa ni hatari zaidi, ambao unasababishwa na virus au bakteria. Na dalili zake kwenye bakteria unakuta tu mmea mzima weza kama umeparalyze upande mmoja, kesho unakuta wote umeparalyze, majani yamesinyaa. Lakini hiyo Fusarium wilt ambao unasababishwa na virus ni mmea ambao unakuwa umenyauka na majani yake yote yanakuwa yamesinyaa. Yakishasinyaa lakini inaelekea kama yanaenda kama kwenye unjano, tofauti na ile ya bakteria ambayo inakuwa tu yamesinyaa lakini rangi yake inaweza kawa ya kijani.
Mtazamaji wa TBC Shambani, huyo ni Godfrey Boniface. Yeye ametuelewesha changamoto zinazokabili zao la nyanya. Hapa nakukutanisha na Halfan Kidwanga. Yeye pia atatuelewesha sasa namna ya kukabiliana na huo ugonjwa ambao umekuwa changamoto katika zao la nyanya. Endelea kutazama Shambani.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Magonjwa haya ya fangasi huwa mara nyingi tunashauri wakulima kutafuta zile dawa ambazo tunawashauri nzuri za fungicide ambazo ni makampuni mbalimbali huwa wanazalisha. Pia kwa njia nyingine pia tunashauri mkulima afanye rotation au mzunguko wa mazao, kwamba asipande zao hilo moja kwa misimu yote, ila anatakiwa abadilishe mazao. Na kwa upande wa nyanya hatumshauri mkulima akapanda nyanya kwenye maeneo ambayo yalizalishwa viazi mviringo, bilinganya na mazao ya jamii ya viazi. Pia tunamshauri mkulima kwa namna moja au nyingine,
Kwa nini amshauri mkulima afanye hivi?
tunashindwa kumshauri mkulima kupanda nyanya kwenye mazao hayo, huwa yana vyanzo vingi sana vya bakteria na wadudu ambao huwa wanatokea chini ya udongo ambao ni wepesi zaidi kwenye kufikia nyanya, na nyanya kama tunavyojua ni zao ambalo sio vumilivu sana kwenye Purukushani za magonjwa na wadudu. Kwa hiyo tunamshauri atumie eneo ambalo halikupandwa viazi mviringo au nyanya bilinganya hizi, nyanya chungu na mazao mengineyo. Pia njia nyingine ambayo huwa tunashauri mkulima kwenye eneo ambalo limepandwa nyanya aweke matandazo au kwa kitaalamu huwa tunaita mulching. Hii itasaidia kwamba kwanza inasaidia ku retain unyevu ule au kutunza unyevu. Pia itasaidia kuzuia wadudu ambao wanapenya kupitia juu ya ardhi. Atumie mbegu ambazo zinahimili magonjwa. Hizi tunaita hybrid, ni mbegu ambazo zinaweza kuhimili magonjwa na wadudu sumbufu katika zao la nyanya. Pia kwa upande mwingine tunamshauri mkulima wetu atumie mbegu ambazo zimetoka kwenye kitalu kilicho bora.
Nyanya inachukua muda gani hasa mpaka kufikia hatua ya kuvuna?
Sawa sawa. Kwa nyanya tunapozungumzia swala la kuvuna, tunaangalia aina za nyanya. Kuna nyanya ndefu na nyanya fupi. Kwa kawaida nyanya huchukua wiki 14 hadi 16 kutoka kufanywa transplanting hadi kwenye kuvuna. Na mara nyingi nyanya za fupi, nyanya ina mbegu fupi huwa zinavunwa ndani ya wiki 6 hadi wiki 8. Kwa upande wa nyanya mbegu ndefu huwa zinavunwa kwa muda mrefu zaidi ya nyanya fupi.
Hem, turudi nyuma kidogo. Zamani naona nyanya ulikuwa ukipanda kila shina linakuwa na mti wake. Naona nyie tofauti kidogo, kamba zimepita mwanzo wa tuta mpaka mwisho wa tuta. Mabadiliko haya yamekuja kwa sababu gani siku hizi?
Kwa sasa tunazungumzia kilimo ambacho ni cha kisasa zaidi. Kwa hiyo makampuni yamezalisha mbegu tofauti tofauti na zina sifa tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mkulima unapochukua mbegu ni lazima umuone mtaalamu ili akwambie kwamba hii mbegu ina sifa hii na hii na hii na ina changamoto hii na hii na hii kabla ya kuingia kwenye kuleta shambani. Kwa hiyo tunamshauri mkulima achukue mbegu ambayo itaendana na hali ya hewa pia na kulingana na uzao wake, huwa uzao unakuwaje na inastahimili vipi magonjwa ili nyanya isiharibike kulingana na soko la kidunia lililokuwepo sasa. Kwa hiyo unaposimamishia hapa huu mti huu wa nyanya utafuatisha hapa, then utakuja kama ni mbegu ya kulala italala ikufuatisha hii kamba ili kuepusha isiguse chini ikaja kupata magonjwa ya bakteria na wadudu wakaja kugusa kwenye matunda yakatoboa yakaharibu nyanya yetu. Kwa wiki nyanya huvunwa mara tatu, mara mbili hadi mara tatu kulingana na soko lako lilivyo, ila linavunwa mara mbili hadi mara tatu. Pia kwa ujumla nyanya huvunwa ndani ya wiki 6 hadi 8 ikiwa ishaanza kukomaa pale. Kwa utavuna ndani ya wiki 6 hadi 8 ndio itakuwa inapunguza uzalishaji. Kama mwanzo mchomo wa kwanza ulivuna plastiki 10 au plastiki 100, next round utavuna utakuwa unapungua unapungua unapungua. Kwa hiyo inaenda kulingana na ubora wa nyanya na aina ya nyanya.
Bwana Alfan, ni fursa zipi sasa zipo katika kilimo cha nyanya ili mtazamaji wangu ashawishike kuingia katika kilimo hichi?
Fursa za nyanya ni nyingi. Ninaposema fursa za nyanya ni nyingi, na maanisha kwamba nyanya soko lake huwa lipo, ila inategemea wewe unazalisha kwa wakati gani. Maana nyanya huwa kila siku zinatumika. Pia viwanda sasa hivi zinahitaji nyanya kusindika kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa mimi kama mtaalamu wa kilimo ningependa kuwashauri wakulima waangalie namna nyanya unazalisha kwa wakati upi na katika mazingira gani. Wakati mzuri wa kulima nyanya ni kuanzia huu mwezi huu tuliokuwa nao uliopita wa 11, uwe ushaandaa shamba lako na ushaweka kwenye eneo lako la shambani. Maana hapo utakuja kuvuna kwenye mwezi wa kwanza mwishoni pale ambapo mvua zinakuwa nyingi na nyanya zinakuwa, wakulima wengi hawapo kwenye kilimo cha nyanya. Wengi huwa wanasubiria kwenye kipindi ambacho cha kiangazi ambacho hamna purukushani nyingi za magonjwa na wadudu mbalimbali. Kwa hiyo mkulima wetu huyu sisi na Kwa tulivyompandia nyanya zake hizi, atakuja kuvuna kipindi ambacho bei iko vizuri kwenye mwezi wa kwanza hadi wa pili mwishoni. Kwa mfano mwaka huu kwenye miezi ya kwanza na wa pili nyanya ilikuwa kwenye soko ambalo lina bei kubwa sana. Hii ilitokana na nini? Hii ilitokana kulikuwa na wakulima wachache ambao waliingia kwenye kilimo cha nyanya cha miezi hii ambayo ina changamoto nyingi sana kwenye kilimo cha nyanya. Kwa hiyo uzalishaji ulikuwa mdogo, uhitaji ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo wakulima wale walipata faida nzuri sana kwenye kilimo cha nyanya.
Tumeona vijana wengi wakiona kilimo kama ni kazi ya watu wa zamani, sijui kazi ya watu waliostaafu. Nimeona ni kijana na ameamua kujiingiza katika kilimo kwa upande mwingine wa kuwa wasaidizi au wawezeshaji kwa wakulima. Wito wako kwa vijana kujihusisha na kilimo, una nini cha kuambia vijana?
Wito wangu watu wasiogope kuingia kwenye kilimo chochote kama cha nyanya au zao lolote. Cha msingi ni kufuata zile protocol na kanuni ambazo watashauriwa na wataalamu kulingana na wakati waliokuwa nao. Kwa fursa ni nyingi, wajaribu kuingia. Kama waone kama mfano mkulima mwenzao amelima nyanya zake ndio hizi zinaendelea vizuri. Kwa nawaita vijana waje tujumuike katika kilimo. Kilimo kinalipa.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Nakutana na mwenye shamba hili, yeye anaitwa John Lasi. Yeye ameamua kujiingiza katika kilimo cha nyanya baada ya ushawishi kutoka kwa vijana wao ambao ni wataalamu wa kilimo. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari za kazi?
Salama mzee.
Ndio.
Hongera kwa kazi nzuri, nimeona nyanya zimeneemeka kweli.
Asante. Asante sana, asante sana.
Kwanza nini kilikuvutia ukaingia katika kilimo cha nyanya?
Mimi kilichonivutia kikubwa hasa soko lake ni kubwa sana kulingana na uhitaji wa watu, kwa sababu nyanya ni kiungo kimojawapo kinachohitajika kila siku karibu katika kila nyumba. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho kimenishawishi nikajua hili kwa vyote vile soko lake ni la uhakika.
Mzee wangu ameniambia wewe ni mwajiriwa wa taasisi nyingine kabisa au sekta nyingine, lakini umeamua kuingia katika kilimo. Nini kimekuwa chanzo cha yeye kuingia katika kilimo hichi?
Kilichonisukuma mimi ni ushawishi wa hawa vijana ambao ni wataalamu wangu wa kilimo. Kwa mfano nilikuwa nimetembelea kwenye viwanja vya Sabasaba wakati ule wa Sabasaba, nikakutana nao. Maelezo walionipa baada ya kuona ile mifano yao hai, kwa kweli nilishawishika sana. Ndio maana nikaamua na mimi nikasema hapana, kwa usimamizi wa hawa nafikiri naweza nikafika mbali katika biashara hii ya kilimo. Nikaamua kufanya hivyo na ndicho kinachoonekana sasa hivi.
Matarajio yako ni yapi sasa?
Matarajio yangu ni kupata faida na nadhani itanipa kusonga mbele zaidi. Sitaishia hapa.
Aha. Mzee wangu, kuna wengine wanasema kazi za kilimo ni kazi za wastaafu. Una lipi la kusema katika hili?
Kusema hivyo kiukweli sio sahihi. Inaonyesha ni namna fulani ya kushindwa. Lakini kilimo hakina umri. Mzee anaweza akafanya, kijana anaweza akafanya. Mradi tu kuzingatia ushauri wa wataalamu wetu wa sasa. Na nashukuru kwamba kwa sasa hivi wizara mbalimbali hasa zinazohusiana na kilimo zimewapa nguvu sana wataalamu wa kilimo. Na ndio maana utaona mpaka vijana wamehamasika, wapo wazee wengine wamehamasika kutoa elimu mbalimbali.
Wengi wanaogopa sana kuingia katika sekta ya kilimo. Una wito gani wa kuambia watu hao?
Ni kwamba wabadilike. Wakati huu sio wakati ule uliopita. Vijana kama taifa linavyosema kwamba ni nguvu ya taifa. Sasa vijana wanatakiwa kuwa na macho ya kuona mbali zaidi. Sasa hivi kuna vyombo vingi, waangalie vile vyombo ambavyo kama TBC mnavyoamua kutangaza mambo ya kilimo namna hii, kuhamasisha, waangalie huko kuna fursa nyingi sana. Hiyo ndio ombi langu kwa vijana na hata kwa wazee vivyo hivyo, lazima tubadilike. Sivyo tulivyozoea huko nyuma, lakini kwa sasa tunaweza kwenda na matangazo mbalimbali yanayotolewa. Bahati mzuri kwa sasa hivi wataalamu wako wazi zaidi kuliko siku za nyuma. Mtaalamu zamani ilikuwa ni ngumu sana kumuona, lakini sasa hivi ukimfahamu tu unampigia simu anakuja mpaka shambani, anakuelewesha hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Kwa namna hiyo tunaweza tukapata matokeo mazuri zaidi katika kilimo.
Mtazamaji wa TBC1, ni matumaini yangu umejifunza mengi kuhusiana na kilimo hichi cha nyanya. Kikubwa mimi nilichoondoka nacho ni kwamba msimu mzuri wa kulima zao hili ni kipindi cha masika, mvua za masika. Wanasema wengi pale hawapendi kulima zao hili kutokana na changamoto nyingi zinazoikabili zao hili. Ni kuahidi wiki ijayo Shambani itakuja na mambo mengi mazuri. Kikubwa tu karibu tulime nyanya kwa sababu fursa ni nyingi sana katika zao hili. Ulikuwa nami James Lerombo, ni kuahidi wiki ijayo Shambani tena itakuwa hapa hapa TBC1 ikikufundisha mambo mengi kuhusiana na kilimo. Endelea kuitazama TBC1.